Oya niaje niaje, welcome back to PERMIAN TV. Like, subscribe, comment and share. Ya history ya Kapitani na Master VK inaendelea. Nilimake video about it. Ya make sure umeicheki. Kitemeo ilikuwa collab ya Master VK na Kapitani. Ya but Kapitani akatoa verse ya Master VK kwa hiyo doba. Akabakisha adlibs, akashoot music video na akaidrop. Sijui mbona walitoa verse ya Master VK na vile ni noma, ama haikuwa imerecord, ina record kweli? Ya vile Master VK aliona hivyo, akawapea options mbili, either watoe hiyo ngoma ama wampe share yake. Wenye tunajua music business, tunajua Master VK ana own share ya composition na music writing kwa hiyo doba. Kwanza alikuwa anasema that 60% ya doba ni yeye ali create, na pia producer Kapo aliblunder, wali drop doba behind back ya Master VK bila paperwork. Hebu tucheki hii vida ya Master VK.
No. Mi nimesurvive for almost 10 years peke yangu na nakula hiyo mziki, nalala na hiyo mziki, sawa? Sijaanza juzi. So mimi hata usiwahi jaribu kuni address ama kuniambia nini. Na sasa najua hata huwezi bonga juu unajua nini umedu. Huwezi bonga, unajua nini umefanya. Cheki, tuko na doba ingine. Wewe unataka kunitumia vibaya, naweza amua pia mimi nikutumie vibaya, best yangu. Naweza amua pia mimi nikutumie vibaya. Kapo pia, producer Kapo, man, umeblanda jo. Hakuna vile doba itatoa, hakuna vile tutaingia studio toe doba. Yaani mnaenda tu nyuma. Mimi ndo nilikushikanisha na mimi nilikushikanisha, mimi nilishikanisha Kapicheza na Kapo. Ndio utoe doba. Wewe hakuna penye unajiongelea. Yaani ndio utoe doba. Mimi nimekushikanisha ndio mambo yako yaende fiti. Wewe na yeye senye siko na nimeishi kuambiwa huyu jamaa anaongea mbaya, huyu jamaa anaongea mbaya kama uyuko. Lakini 60% ya doba ni mimi. Ni mimi. Bude ilikuwa na mimi studio najua vile na work. Na siekagi maroho. Ningekuwa neka maroho hakuna mtu ningewahi saidia. Vitu mingi zimetokea juu yangu. Labda mambo yangu, acha alafu acha nikushow, kutangulia sio kufika, best yangu. Sioni ati juu uko na mita, mimi sina. Ati saa mimi ni fala zizi zizi buda. Sijai choka, nimekaa kwa hii game for almost 10 years, sawa? Almost 10 years. Na bado naendelea. Sijai choka. Siku hizi naona unatulia na mabuda. Hebu angalia hapo, hakuna mtu yake ilijipa na one day. Akina Virusi, akina Wakadinali, au ni mabuda na watu wanaweza midi nao nisikie Kenya hadi wanasema. Juu mimi niliwapata kwa game na sikupata kama wamemake. Sasa ni watu mambo yao inaenda fiti. Wewe umeshikiliwa na watu wawili watatu. Ulitoka kwa studio yote, sasa uko kwa studio nyingine huko, hakuna kitu unalipa, unashikiliwa. Na acha nikwambie, hakuna kitu ya free. Wewe kuna kitu unaweza jifanyia, best yangu, lazima ushikiliwe.
Yeah, Kitemeo ilikuwa number 1 trending Kenya, so Master VK akadrop Kitemeo version yake, then wakai strike. Leo pia nimecheki Kitemeo ya Kapitani imekuwa pulled down from YouTube, but bado iko Spotify. Anyway, wacha tuone kama watakuja into an agreement. Hiyo doba irudi cause hiyo ni do inapotelea. Yeah, otherwise nacheki YBW Smith na Tipsy G wako na a new song inaitwa Frumbanya. Arbantone yenyewe iliisha bana, doba hata isongi. Ya hizi beats za Arbantone kwanza ilikuwa ngori. Nakumbuka time Mr T walibeef na Sosa the Prodigy cause Mr T ali strike Big Bompa ya Adi Sosa na hata beat haikuwa yake. Ya kiplani Mr T anakuanga mwere. Nakumbuka pia alibeef na Tipsy cause ya Digi. Unajua digi ni kuona, digi si kufinya kama venye Mr T alikuwa nadhani. So Tipsy akamuita Pimbi, akajam. Ya lakini pia Mr T alikuanga anatupima, alidrop digi kadhaa, ati digi 1, digi 2. Hakuwa creative, ndo maana hata Arbantone iliisha. Ya by that pia nakumbuka YBW Smith alirushianga Mr T subliminal. Kuna line alisemanga kwa doba inaitwa Tikitaka ati mi si pimbi una digi. Yeah, anyway, nimedigress manze, Arbantone iliisha. Wacha tuone kama Kitemeo itarudi. Yeah manze, otherwise ni hayo tu kwa sasa manze.
Like, subscribe, comment and share. Tupatane kwa the next video. We out.